Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba taarifa tuliyoipata ni kwamba Tanashadonna Oketch kwa siku ya jana aliweza kuposti video ikimuonyesha yuko pale New York City Times Square akiwa ameweza kuzungumzia kuhusiana na suala lake zima la kuweza kutrend kwa Marekani na pia Spotify kama Spotify wameweza kumweka katika bango hilo. Sasa taarifa inaweza kukuwekea ni kwamba ndoto ya TANASHADONNA Oketch ni kuweza kufika mbali kama msanii, lakini pia tunajua kabisa kwamba yeye ameweza kusema kwamba anawekeza nguvu nyingi sana katika muziki, na muziki wake hawekezi nguvu tu katika YouTube bali kwenye digital platform mbalimbali kama Spotify, Audiomack, Boomplay na nyingine kibao. Na ukiangalia kwa umakini zaidi ni kwamba TANASHADONNA Oketch aliweza kushare nasi na kuandika "We own Times Square, New York City baby", kwamba yeye sasa hivi yupo katika Times Square, au sio, pale New York. Na tunajua ni ndoto za wasanii wengi sana kuweza kuwekwa katika bango lile, kwa sababu tunajua kuna digital platform kibao na sio masihara, kwa sababu kitu kama hichi kinaonekana kabisa kwamba TANASHADONNA Oketch ni kwamba ameamua na amejizatiti kabisa kabisa kwamba ameweza kutoa mpunga mrefu. Sasa wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba TANASHADONNA Oketch ametumia kiasi gani kuweza kufika pale katika lile bango la Times Square, na pale tunaona Faces of Afrobeats kwamba wale wanamuziki ambao wanapiga muziki mzuri wa Afrobeat, au sio, na kuandika available on Spotify, na pale tunaona classic, au sio, na vingine kibao. Sasa akasema "Listen to my latest song Complicationship on Faces of Afrobeat." Hapa akaandika hashtag Spotify Africa, Spotify Kenya playlist, utaipata ngoma hii. Na hii inamaanisha kabisa kwamba TANASHADONNA Oketch ameamua sasa kuweza kujizatiti katika swala zima la muziki. Na kama unakumbuka ni kwamba TANASHADONNA Oketch aliweza kuongea kwamba ndoto yake kubwa sana huko baadaye ni kuweza kuchukua tuzo za Grammy. Ni kitu ambacho anatarajia sana kuona anapokea tuzo hiyo, lakini pia ni mwanamke ambaye hakati tamaa na anahakikisha kabisa kwamba anafanya kazi kwa bidii na pia kuhakikisha ndoto yake siku moja kuweza kuchukua tuzo ya Grammy inakuwa ndani ya mikono yake na wala sio masihara, kwamba yeye mwenyewe anatamani kuona tuzo ya Grammy anaifikisha pale Kenya na pia anaweza kuichukua, kwa sababu tunaona wasanii kama akiwemo Diamondplatnumz naye pia amekuwa akiota ndoto ya kuweza kuchukua tuzo ya Grammy. Lakini pia tunaona hapa kwa Afrika msanii ambaye ameweza kuchukua tuzo ya Grammy ni wako wawili, ni wasanii wawili ambao ni Wizkid pamoja na Burna Boy ambao waliweza kuchukua katika kategori tofauti. Kwa hiyo hii inaweza kusema kwamba ni movement ambayo ameweza kuifanya TANASHADONNA Oketch, kwa sababu tunajua ni connection kubwa sana mpaka ufike pale, na wengi wamekuwa wakijiuliza labda inawezekana kuna pesa ambayo anakuwa anaitoa TANASHADONNA Oketch kuashiria kabisa kwamba anaweza kufika hapo. Na kwa haraka haraka ni kwamba ni ngoma yoyote ile inaweza ikaweza kutrend katika lile bango la Times Square, ambapo tuliona album ya Zuchu, tunaona nyimbo za Rayvanny na Mbosso, lakini pia hata Diamond waliweza kuwekwa katika bango hili, na tunajua kabisa kwamba Diamond sio mara ya kwanza kuwekwa katika bango hili la Times Square. Kwa hiyo pengine inawezekana TANASHADONNA kuweza kuweka pale katika bango la Times Square, inawezekana kuna connection kati yake pamoja na Diamond, bado haijajulikana, lakini inavyoonekana kabisa ni kwamba kufanya kazi tu na Simba kumeweza kumfanya kuweza kufika mbali kimuziki, na inasemekana kwamba kama ni pesa basi ametoa pesa nyingi sana kuweza kufika pale. Lakini hapa chini kwenye ujumbe wake akasema kwamba the real music is OTW, au sio? Yani kwamba inawezekana muziki unaweza ukatokea sehemu yoyote ile. Afa akaandika trust, amini, hashtag EP loading, kwamba extended playlist nyingine inakuja. Wakati anatoa Donatella EP, Donatella Extended Playlist, alikuwa pamoja na Simba, na ile EP iliweza kufanya vizuri sana, japo haikuwa na mauzo makubwa sana, lakini aliweza kujitahidi kwa jinsi ambavyo yeye anapambana na kuweza kuwafikisha mziki wake mbali. Kwa hiyo sasa hivi baada ya nyimbo yake ya Complication Ship kufanya vizuri, anaweza kuja kutoa ngoma nyingine kali zaidi na kusema kwamba hii EP itakuja. Kwa hiyo ukiachilia mbali na yeye kuweza kutrend katika lile bango la Times Square pale New York City, ni kwamba kuna extended playlist is on the way, yani is on the way kutoka hivi karibuni, japo hajaandika ni lini, japo aliweza kutuahidi kwamba ni album ambayo anakuja kuitoa, lakini yeye anasema kwamba kuna EP itakuja. Ni nyimbo inaweza kuwa 4 au 3 ambazo ni kali ambazo atakuwa amezitoa, lakini pia hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anajua biashara ya muziki, kwa sababu aliwahi kusema kwamba something big coming, yani something big coming, na ameamua kuweza kuwaonyesha wazi kabisa mashabiki zake kwamba yuko serious katika hii business ya muziki, kwa sababu tunajua wasanii wengi sana hapa East Africa, nadhani yeye atakuwa ni msanii wa 4, ukiachilia mbali Diamond, Mbosso, Rayvanny, Zuchu atakuwa kama watano hivi kuwekwa katika bango hilo la Times Square pale New York. Na kiukweli ameonekana kuwa exciting kuhusiana na hii issue, na pia ameonekana kushare furaha yake pamoja na mashabiki zake. Hii inaashiria kabisa kwamba hahitaji tena support yoyote ile, kwamba hata naye pia anaweza kujisimamia na hawezi kumwangusha shabiki yake yoyote. Hasa Fahyvanny ambaye ni rafiki yake, ukiachilia mbali na Hamisa Mobetto, akaja kuweka fire, au sio? Akaja kuweka fire na kupiga makofi matatu, hii ikiashiria kabisa kwamba amefurahishwa na maendeleo ambayo yanaendelea ya Tanasha Donna Oketch. Zuhura akasema levels, kwamba kuna level ambazo Tanasha ameamua kuzifikia na kiukweli hana masihara. Mmoja akasema baby daddy akiwaga Times Square huwa hatulali. Let's celebrate you today baby, it's you today, kwamba ni wewe siku ya leo ni siku yako, inabidi tusherekee kuona kwamba unafanya vizuri. Mwingine sema our girl is doing good, go mama NJ. Na hapo pia ameweza kumtaja na Naseeb Junior kwamba mama NJ anafanya fresh. Mwingine anasema kwamba first Kenya female musician, kwamba ni msanii wa kwanza wa kike kutokea Kenya kufanya hivi. Haya, mwingine only on Donna we going global international, akaweka emoji za fire na mabomu ya kutosha, au sio? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.